Good evening, Pastor.
Good evening to you.
I'm happy today to meet you.
Nice to meet you too.
Nimefurahia sana baada ya siku nyingi tulipokutana pale mjini Loitoktok, Kimana, mzee mchapakazi.
Asante. Nyingi. Sure. Maana. Amina.
Leo nimefurahi kuja hapa Baraton mahali unasomea, na kwa hakika namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii,
Sure. Amina. Asante.
na hii inanikumbusha umbali ambao tumetoka kwa minajili ya kumfanyia Mwenyezi Mungu kazi.
Ni kweli. Sure.
For the interest ya mtazamaji, naomba uweze kujitambulisha vizuri, mchungaji.
Asante.
Yeah.
Mimi naitwa Daniel Tajeu.
Pastor Daniel Tajeu.
Pastor Daniel Tajeu.
Yes.
Alafu jina lingine ni Ndikise. So Pastor Daniel Tajeu Ndikise.
Pastor Daniel Tajeu Ndikise.
Tajeu Ndikise. Ndio.
Majina safi sana haya.
Asante.
Unatoka wapi, Pastor?
Mimi natoka nyumbani kabisa, ni mahali inaitwa Alpatimaro ambao ni within Kajiado District. Town yetu kubwa ni Namanga.
Namanga.
Yeah.
Masaini.
Masaini kabisa.
Kabisa.
Yes.
Enda soba bogi.
Ipo oleng.
Hapo. Meisisi Yesu.
Meisisi Enkai oleng.
Hapo ndio tunaona ashe Enkai.
Ashe oleng.
Namna hiyo.
Yeah.
Karibu. Sasa leo tumekuja maana katika maisha yangu kuna mahali pa kipekee sana. Na kila mara ninapotaka kukata tamaa katika safari ya imani, huwa nakukumbuka sana kwa ajili ya mambo makubwa na historia na pia mabadiliko ambayo yanapatikana kwako, na hakika umekuwa ukiyashuhudia na kuyasema.
Ni kweli. Amen.
Labda niseme pale Kajiado, Pastor, najua pale kanisa la Wasabato halina misingi sana.
Kabisa.
Pale makanisa yamejaa ni mengi, ya AIC,
Yeah. PCEA, Free Faith Evangelical, PEFA, CCC, mingi, Catholics.
PCEA, Kabisa.
Yeah.
Na Masai kumhubiria awe Mwadventista ni ngumu.
Very, very hard.
Very hard.
Very hard.
Very hard. Hata ulete pastor wa Kimasai ni ngumu. Leo pastor, naomba ushuhuda wako ukalete wengi kwa ajili ya wokovu.
Amen.
Wewe ni nini na ni aje ulikuwa Mwadventista?
Haikuanza mbali. Ni hivi tu karibuni.
Ni hivi tu karibuni, unaweza kumbuka ni lini?
Yes, nakumbuka ni 2023.
2023?
Yeah, July.
Yes. Yes, Pastor.
So it is not far. Lakini hapo mbeleni mwaka wa 2000 nilikuwa college ya Presbyterian.
Presbyterian.
Ambayo pale Thogoto.
Thogoto, ya, najua hiyo.
PCEA.
Yes.
So I was there as a student.
Yes.
That is my first place nikutane na hizi vitabu vya Ellen G. White.
Ellen G. White.
Yes.
In the Presbyterian Church.
Yes.
Nani alikuwa nazo pale?
No, you know, it's a university. So in the library, there are variety of books.
Okay.
So, you know, they teach different religions.
Yes.
Yes, that's an international university.
Yes.
So nilipopatana na hizi vitabu, nikaanza tu kusoma.
Yes.
And actually, the topic of Sabbath actually triggered in my mind.
The topic of Sabbath.
Hiyo.
Just from nowhere.
Nikapenda tu, nikaanza kufuatilia.
Yes, Pastor.
Yaani, kuwaga tumepotea. Na actually, Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi. Maana kitabu imenisukuma mpaka ndani nikaona imani imejengeka.
Kweli.
Until one day nikamwauliza wachungaji ambao tunasoma na wao. Kwani Biblia yenu inasema hivi? Na kanisa letu hii la PCEA ina maana, inaamini nini kuhusu hii?
Misingi yake ni gani?
So hapo nikaambiwa, "We kijana, achana na hizo vitabu."
Unless you have a teacher Adventist anakufundisha polepole. Lakini ukitaka kusurvive hapa, hapa ni PCEA. Everything is Presbyterianism. So usijaribu. Then from there I was silence.
Ukanyamaza.
Nikanyamaza. Siku ingine nikasoma until I got the audacity of approaching one of the leading guys kuuliza. Yule mkubwa aliniambia, "Kijana, hapa sisi ndio tunakupa scholarship, mshahara sisi ndio tunakulipa, watoto wako tunasimamia."
Wakasema mambo matatu.
Kila kitu.
Fees.
Fees, chakula, yani mshahara yako na watoto wako tunasimamia mambo na shule. Kwa hivyo ukitaka kukaa hapa ni mambo mawili tu. Presbyterianism 100% ama uende nyumbani.
You have to Comply.
Two options.
Two options.
Kwa sababu bado sijajengeka kiimani na hata mi sijawahi jua Waadventista kama wako ama hawako. I was silent. Nikanyamaza tu. Nikanyamaza like 10 years along the line. Nilienda nikawa mchungaji from an elder, evangelist, reverend mpaka kiwango za juu ambao sasa ni kasisi.
So in PCEA unaanzia
Kuwa elder, deacon, nilikuwa elder, hata nimewahi kuwa mzee wa kanisa mpaka pia nikaja sasa kumaliza shule nikawa mchungaji, nikawa reverend.
deacon, elder, pastor, Reverend,
That's now the highest office up there.
Reverend.
Yeah. 10 years along the line kukawa kuna mgogoro kwa kanisa lile
La PCEA.
La PCEA. Hapo ndio sisi tukajitoa pale, tukaform our own church ambao tunaita POMC.
Mkaona hamuwezani.
Hatuwezani. Presbyterian Outreach Mission Church.
Presbyterian Outreach Mission Church. Yes.
Hapo sasa ndio nikaja kuwa kiongozi. I was leading a very big church. More than 100 plus churches.
100 plus churches.
Yeah, ndio tumetoka.
You were the Leader.
Tukatoka wote. Okay, tukaendelea, ile mbegu imekuwa tu imekaa ndani. So I was just looking how.
Mbegu ya Sabato.
Yeah. Maana anytime nikifungua tu Biblia inakuja tu automatic.
Sasa kabla hujaeleza kuhusu mbegu, hii makanisa 100 ulikuwa unaongoza yalikuwa yamecover place kubwa sana vile inaonekana.
That's Kenya.
Kenya.
Yeah, that's Kenya wise. But the church is still small. Unajua sasa tumetoka kwa dini ingine, so we were still growing up. So it was actually the Narok, imeshafika ingia Narok, fika Kajiado, ikaingia Ukambani pande ile, lakini bado haikuwa imepenetrate sana, but it is national wide. Yeah. Nilikuwa naangaliwa vizuri pale, mambo si mabaya.
Yaani mchungaji, weka wazi hili. Yaani ulikuwa unalindwa vizuri na kuangaliwa vizuri.
Ikiwa pale mahali inaitwa Ewaso, that's my main church. Very big church. Over 500 congregants. Kubwa sana. Hata siku moja tu, mzee mmoja akasema nataka nimnunulie bishop gari. Gari, unajua gari bei gani? Akasema ndio. Sasa okay, una pesa ngapi? Akasema ya 1.8.
1.8.
1.8.
Ya bishop gari.
Sasa ndio maelders wengine wakasimama wakasema, "Hapana, it's not your bishop only, si mchungaji wako peke yako. Basi kama ni kununua, basi wote tununue." In a day I slept actually a beggar, lakini nikajikuta jioni 5 million plus in the account.
Ya mchungaji anunue gari.
Anunue gari 5 million.
5 million.
Yeah, 5 million.
5M.
5 million. Kwa hiyo pale sikuwa na shida, nilikuwa naangaliwa vizuri.
Pesa.
Ha, hizo.
Gari ndio hiyo.
Gari ndio hiyo, tithes sasa ni zangu.
Hauna mahali unapeleka.
Sasa mimi nilikuwa nakaa vizuri.
Okay, Ewaso to home is very far. Maana ni Kajiado West na mimi naishi pale South.
Yes.
So every Friday nikisema nisafiri nyumbani, ile chakula nabebeshwa ni kama naenda kupeana msaada. So actually sio shida ambayo imenileta. Maana sikuwa na shida chochote. I was actually being cared of. Nilikuwa naangaliwa.
Being taken care of.
Yeah, taken care of.
Properly.
Properly.
Yes.
Sasa siku moja crusade ya Waadventista ikaja pale Ewaso.
Waadventista wa Sabato.
Waadventista wa Sabato. Nilipotusikia vyombo, maana vyombo yao ilikuwa nzuri sana.
Powerful.
Very powerful. Something triggered in me.
Yes.
Hapo tu ndio nikaenda kwa nyumba nikajificha, maana kelele ilikuwa inapiga, inafika mahali niko. I was in the church compound. So nikachukua notebook. Actually, I was in the seminar. Wale ndugu Mungu wakanifundisha, lakini sitoki nje nisionekane, maana sasa kanisa langu watasema.
Bishop wetu ameenda.
Lakini kweli sitaki disturbance.
Kwa hivyo crusade inaendelea.
Inaendelea.
Sauti ndio inafika kwako.
Kwangu kwa nyumba. Because I really fear nisionekane.
So ukatoa kiti nje?
Hapana. Kwa ndani.
Ndani tu.
Yeah, nilifunga tena mlango kusiwe na disturbance. Maana kelele inaingia vizuri, yani ujumbe inaingia vizuri. So I got, yule jamaa alikuwa anaendesha Bible study.
Yes. Na uko na kalamu? Na notebook.
Library yangu pia ndio hii, vitabu ndio hiyo, Bible, kila kitu. The man led me to Christ.
Amen.
Yule mchungaji alinifundisha vizuri. He triggered all that ambao nilikuwa nimesoma pale kwa shule. Roho Mtakatifu akawa anaanza kunikumbusha.
Kwa hivyo mchungaji akaweka wazi mambo ya Sabato.
Yes.
Yakawa wazi na Biblia ikajieleza.
Ikajieleza.
Naam.
Haya, sasa changamoto sasa ni kwamba sitaki nionekane. Lakini actually those 2 weeks nimecancel kazi zingine zote.
Yaani changamoto ni kama za Nikodemo ya usiku usiku.
Yeah. Peke yangu tu. Haya, ile mbegu ikawa imeingia.
Yes.
Wale hata mchungaji akisema tuombe, akiitisha wito, ndio huyo mimi. But in the silence.
In silence.
Yeah.
Unajitoa?
Najitoa.
Kindani ndani.
Napiga magoti kwa nyumba yangu.
Yes.
Nampokea. Alafu wao wanamaliza wanaenda. Haya, mimi niliendelea tu kukaa kwa kanisa langu kuhubiri, lakini ile ukweli imekaa, nimeanza kujihisi kwamba mimi nawadanganya hawa watu.
So the truth was not giving you peace.
Yeah.
The truth of the Sabbath.
Sina amani.
Hauna amani.
Sina amani.
Yes.
Hai. Lakini nimevumilia nikakaa.
Yes.
Maana ninashindwa nitaanza wapi. Nikanyamaza. Haya, ikaenda, fikiri hii ilikuwa ni 2021. Sasa 2022.
Yes.
Ndio sasa pale nyumbani crusade kama ile ile imepigwa mahali kabisa, nyumba yangu iko, boma yangu iko.
Sasa ujumbe umeletwa karibu.
Karibu tena, hata nashangaa. Nashangaa. Lakini mimi ni Kewaso. Wachungaji, watumishi wa Mungu walihubiri for 1 week, wakamaliza kama siko. Maana hata sijui kama inaendelea. Now come the second week.
Yes.
Sasa ndio nilikuwa niende nyumbani. Naingia kwa gari na naenda tu nyumbani. Kufika pale kwa mlango, kusimama tu hivi, vyombo ndio hiyo.
Inagonga.
Nikashangaa, nikasema, The same same vyombo kama zile zile tu.
the message.
Na tena leo si mbali na kwangu.
Near your home.
But nikaanza kujiuliza, God, why this?
Yes.
Mbona hivi? Ikawa hiyo, imagine, ni siku yao ya mwisho. Sasa nilikuta direct mhubiri anaendelea. Ako kwa Bible study. Sasa mimi kufika
Tena ukapata ni mhubiri wa Bible study. Pale alikuwa wa Bible study.
Tena ni Yes.
na hapa ni Bible study.
Kwa gate, gari ikafunguliwa nyumbani. Nikaingia.
Yes.
Lakini niliteremsha tu kioo kidogo, nikamwambia mama, tafadhali naomba mkae tu kidogo kwa nyumba, kuna kitu naandika, nitateremka. Sina kitu naandika, ni hii ujumbe ndio inaingia vizuri.
Yes.
So I never wanted disturbance. Teremsha tu kioo kidogo kwa gari, nikaanza kuchukua Bible yangu. Ndugu alifundisha
ukiwa sasa ndani ya gari.
Ndani ya gari.
Yes, Pastor.
Lakini hapo sasa ni kwangu nyumbani. Kwangu nyumbani. Yule ndugu alihubiri, alikuwa anazungumzia sasa kumalizia hii mambo ya Sabato. Na alikuja kwa hii andiko ya Mathayo 5. Alikaa pale sana mstari wa 17 kumbuka mpaka 19. Mwenye anajua hii andiko lakini hafundishi, she will term the small katika ufalme wa Mungu. Nikaanza kufikiria, kwa hivyo mimi pale nabebewa Biblia, pale nakusemwa mkubwa, najulikana, lakini huku sijulikani
mbinguni.
Maana kweli nimewapoteza watu. Na nimewafundisha kabisa kwamba Sunday ndio Sabato. Na amesema mwenye atalivunja sheria hii hata kama ni ndogo, ataitwa mdogo. Lakini pale mimi najiita mkubwa. Hapo chini akaendelea, lakini mwenye atawafundisha watu wajue na kushika, yeye ndiye atajulikana wapi?
Mbinguni.
Na ndio mchungaji sasa akasoma pale, ndio Yesu akasema katika Mathayo 7:21, wengi wataniambia Bwana Bwana, lakini siwajui.
Siwajui.
Hapo ndio nikaanza sasa, kumbe yule ndugu alikuwa anaweka Msumari.
msumari.
So kweli nimejulikana kwa dunia. Because actually I was an international preacher. Kama ni conferences ninaitwa kwenda kufundisha. Najulikana kila mahali. Lakini kweli sijulikani mbinguni. Yule ndugu alifundisha pia, kafundisha venye sisi huwa watu wa Jumapili tunafundisha kuhusu neema. Alikuwa anasoma Tito 2:11 na kuendelea.
Yes.
Vile neema inatufundisha kukataa mabaya na tuishi katika utauwa. So kumbe neema haitufundishi tukiuke sheria.
Kweli.
Kumbe neema inatufundisha tumpende Mungu na tushike sheria. Lakini yule alikuwa anajua kuweka vizuri. Actually hapo ndio nika decide kwa moyo wangu. Hapo hapo tu.
You purposed in your heart.
I purposed in my heart. Nikasema hapa sasa, this is confirmation. Kwanza kuwa karibu na nyumba yangu, kuwa kwa tauni yetu, ni wakute wakimalizia wakienda. Okay. Kabla sijashuka kwa gari, mama alikimbia akaja akaniambia kuna kakijana wangu ambaye alirudi shuleni mgonjwa kichwa. Naomba wacha hii kitu unasikiza, tumpeleke mtoto hospitali. Nikamwambia ingiza mtoto kwa gari. Funny enough, mahali hospitali iko ndio crusade iko. Hapo. Kumbe ninapelekwa nisalimiane na wale watu. Sikujua.
Kwa hivyo mtoto akawa mgonjwa.
Hata hakuwa mgonjwa. Mungu tu anafanya kazi yake. Kufika pale nilipeleka gari pole pole nisiwa disturb watu wa Mungu mpaka karibu na mlango ya hospitali. Mchungaji anaendelea kufundisha, nikamwambia mama, mimi sishuki, wewe peleka mtoto hospitali. Because I knew this was Satan's plan. Mtoto si mgonjwa. Daktari kuangalia Hakuna kitu.
hakuna kitu.
Alimpa tu paracetamol kidogo, akaambia rudisha.
I can see the power of God was working.
Wakati nimesimamisha, wale wapendwa ambao walikuwa wanahubiri pale wakaona ninawasikiza vizuri. Sasa mmoja akaja tu polepole, alikuja akiwa na vitabu.
Yes.
Maana nimeteremsha kioo. Akanisalimia. Hey brother, how are you? I'm fine. Mimi akajitambulisha. Nikamweleza pia mimi ni nani. Kindly utaweza chukua hizi vitabu uende ujisomee ukipata nafasi. That man was actually respectful na ameniongelesha vizuri. Sasa nisingekataa maana tayari moyo wangu umejaa. Nikamwambia ndio, kuna zingine utanipa?
Alinipa zile mnaita gumbi zile for advertisements. Na akanipatia Steps to Christ. Alinipatia hii Controversy, Desires of Ages.
The Great Controversy.
Na hizo
When God Says Remember.
Na hiyo pia.
Yes.
Na hizo tu pamphlets kubwa mingi alinipatia. Nikapeleka gari polepole, nikarudi. Hapo ndio nilikuja kugundua hawa ndugu walikuwa wamefanya uinjilisti kote katika mji, lakini hawajaenda kwangu. Walikuwa wanaambiwa hapo ni kwa bishop. So I don't know whether they feared to go. Little did they know, Mungu alikuwa anamtafuta huyo bishop, because I was the only person ambaye ameokoka kwa hiyo crusade.
You were the only candidate.
The only.
The only baptismal candidate.
Lakini ni silent candidate, maana hata wao hawajaona. Wao walimaliza, wakafanya wito, hakuna mtu, wakaenda. And it was the last day. Mimi nikawa nimechanganyikiwa kabisa, maana nimeshaamini, lakini sijui nitaanza wapi. Nikaenda na mama nyumbani. Mama akaniambia, "Unajua hao watu, maana nimekuangalia venye tu umeingia kwa boma. Unaona hao watu ni wale wakati wa mwisho wadanganyifu." Mama hakupenda kabisa.
Mama akakwambia hawa ni wadanganyifu.
Hawa ni wale hata hii Kanisa yao hata inaingiwa kwa nyuma.
wale Biblia inasema.
Na hata hawakai kwa kiti. That's an evil church. Kwa hivyo usikubali, naomba tu kabisa. Ukitaka amani tu usi... Mimi namwangalia tu, lakini ndani yangu nimeshaiva. Ikawa sasa ni mahali nitakuta hawa watu ni wapi? Maana wao walimaliza, kwetu hakuna SDA.
Kabisa.
Kabisa. Hata hatuna Sabbath school, hakuna nini. Mahali ambayo iko ni mahali inaitwa Namanga. That's where the main church is.
Na kwenu mpaka Namanga ni mbali.
Ai, 100 plus kilometers. So, mimi nilikaa tu, nikasema nitarudi kanisani, mahali nafanya kazi, next week. Na hapo sasa ndio naomba Mungu anipe ujasiri. Niende sasa niwaeleze elders kwamba hii change nimepata. Nilienda the first month, nikaogopa.
Kuambia.
Nikaogopa kuambia. Lakini Sabato ikifika, napeleka gari, maana kuna kanisa hapo imejengwa ya Sabato. Nilikuja kujua. Napeleka gari na naisimamisha mbali isionekane. Na mimi natembea. Na tena naipitia the inner route. Naenda naingia kanisa. Na ninahakikisha naenda wakati ile divine service imeanza. Sitaki niende haraka, wasiniongeleshe. Na ninakaa nyuma, wasiniulize maswali ama nisiambiwe nisalimie. Sikuwa nataka hiyo. Alafu nilikuwa na time pia, mhubiri akimaliza tu hivi, Natoka mara moja kama sijaongeleshwa.
unatoka unaenda.
I did that for two Sabbath.
Two Sabbaths. Unaenda wakati wa divine, unakaa nyuma, hutaki salamu, mahubiri yakiisha, unaamka, unaenda. For two Sabbaths.
Sasa mzee wa kanisa akaanza kufikiria, huyo mchungaji, maana ni bishop wa hii town, lazima kuna jambo Mungu anamfanya. Sasa wakaanza kusema, leo kama Mungu atafungua njia akuje next Sabbath, tuhakikishe tumemkuta. Hiyo Sabbath ikaja, nilipeleka gari leo nikasimamisha kwa position nyingine. Nikaenda na pikipiki. Nikaenda nikaingia kanisa kwa ile masaa zangu tu. Kufika, nimekaribishwa vizuri. Wakati saa ile tu nimejaribu kutoka, pap, tena mchungaji wa district wa Ngong aliitwa. Pap. Nikajaribu kuambia, "Naomba tafadhali niende juu niko na hiyo hapa." Akaanza tu kuniongelesha kidogo. Hapo sasa ndio nikamwambia mchungaji, "What you do, pray for me. I need your prayers. Because kuna vita ndani yangu. Nimeamini, lakini namna ya kutoka ndio inanishinda. So kindly pray for me. Na ninaomba unifungulie kwa sababu niko na kazi mingi nataka kwenda na sitaki nionekane." Hapo sasa ndio nikaenda. Kama another week, Hapo sasa ndio nikawaita wale wachungaji wako karibu, wale wa dhehebu hii langu. 27
27 pastors.
reverends Pastors sasa.
Under your leadership.
Yeah. Nikawaita. Nataka tukutane, na ni mkutano wa dharura because nina jambo ambalo nataka tuzungumzie, na kila mtu akuje na Biblia yake because it's a doctrinal issue.
Ukawaita mkutano na Biblia.
Yeah. Mungu alinipa ujasiri mpaka hata I'm very much ready kwa whatever ile. Haya, wakaja. Nikaanza kuwaeleza kuna mafundisho nataka kuwafundisha, lakini nataka tufundishane wote, maana pengine kuna mwenye anajua anielekeze, because I'm much convinced kwamba nimewapoteza kwa muda na sijakusudia kuwapoteza, lakini ni kwamba tumepotezwa wote kwa muda, tukalelewa kati hiyo upotofu mpaka mahali tumefika, na ni jambo kuhusu Sabato. Kumbe ndani ya hao wachungaji kuna mmoja ambaye alikuwa msabato zamani,
akabadilika,
lakini akaanguka, na ni mimi ndio nimeenda kumtoa. Wakati nimeletwa transfer pale, mimi ndio nimemtoa kwa Sabato nikamleta kwa kanisa yangu. Hivyo ni kiongozi. Katika hiyo mafundisho sasa ndiye akaniambia, "Mchungaji, unajua mimi nilikuwa msabato, kanitoa mahali pale. What you are really saying is the whole truth. Lakini hawa watu wetu wajui mambo na Sabato, maana Sabato haijaingia huku. Lakini hiyo kanisa inafundisha ukweli." Nikamwambia wachungaji wengine, "Na ninyi mnaonaje haya maandiko? Si tusome vizuri tuelewe." Conclusion yenye tumepata ni kwamba Biblia ni kweli, maandiko haya ni makweli, lakini tunaogopa. Nikamwambia kama mtakubali, mimi nitabadilisha the whole church. Mkinikubalia. Akasema hatutakubali, bado utupatie muda. Na nikamwambia hapana, mimi sina muda, maana ndani yangu ni kama naona kesho ndio nitakufa. Nisipowaeleza hii ukweli tena, naona sitaishi tena. Ndio nimewaita ninyi sasa wachungaji, ndio mjue hii ukweli, na hii ukweli itawafungua. Ndio kama mmekataa, nyinyi mtaenda sasa kuwa ndio mtahukumiwa, maana kondoo nitawaachia. Hai, wale wachungaji ikaanza kuwa ngumu. Kaniambia, "Na sasa unatakaje?" Na hakuna jambo nawaambia, ni kwamba mimi kesho nitasafiri kurudi. Nitarudi. Na kuanzia leo mimi sitawafundisha kivingine, nitawafundisha nikikaa, unless mkatae mafundisho, lakini hayo ndio yatakuwa mafundisho yangu. Nitawaelekeza kwa Sabato. Wakasema, "Juu mchungaji utaweza haribu church because you're a bigger man na influential, heri tu uache tu polepole, kanisa lisiharibike. Wenye wanataka kukufuata watakufuata tu polepole, lakini utuache tu." Okay. Nikamwita treasurer wa kanisa. "Nina deni ya mtu yoyote ama ya kanisa?" Pamoja na secretary. "Kuna kitu ambao niko na kanisa linanidai?" Hakuna. Kabisa. Okay. Mmoja akaniambia, "Lakini mchungaji, siku yako ya kubarikiwa, ile Pastor's Day, ni next week. Si hata ungekaa kwanza uongoje imalizike? Na hata unajua ilikuwa imepangwa vizuri, gari hata ibadilishwe."
Na Pastors Appreciation inakuja na package nzuri.
Ai, kama ni gari ndio walikuwa wabadilishe iwe ni Prado. Na hata wameshachangisha, they were aiming 7 million.
Walete Prado.
Walete Prado. Na ni next week. Si ungekaa kwanza tumalize?
Wengine walete ma title deed.
Yeah, tayari hata nina mashamba. Wengine wanaleta ng'ombe. Everything. Hakuna wakati nimefanya Pastor Appreciation ambao sijapata pesa mzuri sana. Hakuna. For the whole of that life ambayo nimekuwa mahali pale.
So Pastors Appreciation, they bring good money.
Ai, yeah. Kama ni pesa, singetoka pale. Actually.
Yeah, sure.
Singetoka pale. So, akaniambia ukae, uongoje.
Nikamwambia hapana, nikikaa itakuwa ni sawa, ni pesa imenizuia. And I'm very much determined isiwe kuna mlima wowote ambao itanizuia tena. Natamani nijulikane mbinguni.
Amina.
Yeah, mnanijua mimi, lakini pale nimeona kama sijulikani. Naomba tu mnifungue. Mpaka nikaona atmosphere imebadilika, wameanza kulia. Nikamwambia secretary, "Okay, these are the church files. These are the church documents. Sales zote, whatever the properties zote za kanisa ambazo zilikuwa chini yangu ndio hizi." Wazee ikawa sasa ni kulia tu. They don't believe. Hawaamini kabisa na wananipenda sana.
Hakuna hata mmoja aliamini.
Hakuna, lakini yule wa Sabato mwenye alisema huyo tayari ashaamini. As we talk now, hata huyo asharudi. Na wengine tu, wengine tu, kuna wengine tayari sasa hivi. Nilikaa siku hiyo, ikafika Jumaa, nikamwambia, "No, kesho mimi nataka nianze Sabato kwangu nyumbani. Remember kwetu hakuna Sabato, lakini nataka kwenda kuanza kwa nyumba." Walianza kukimbia kimbia hapa na pale, chakula ililetwa, pesa ikaletwa. Almost, I tell you, hata zile pesa zimeletwa unashangaa tu. Nikamwambia basi hii ianze sasa kuwa ya mwisho, sababu mimi nimeenda. Muamini msiamini, mimi nimeacha. Masaa ya kwenye saa 9 hivi ndio nikaanza kuendesha gari na kutoka na kurudi nyumbani. Nikatoa laini ya simu, nikafunga simu ili nisipigiwe tena. Kumbe, little did I know, waliponikosa masimu imekuwa inapigwa nyumbani. "Mama, Bishop amekuja. Bishop amekuja." Mama anawauliza, "Ni nini?" Mmoja akamwambia, "Oi, Bishop ni kama ametuacha. Bishop ni kama amepata mafundisho mengine." Mama alilia sana. Akasema, "Nimejua tu kuna watu walikuja hapa nyumbani ndio walileta hiyo kisirani yote. Na nilijua tu. Lakini hatakuja kwangu. Na akija mimi nitaenda kutafuta, nitakufa." Vita ilianza tena nyumbani.
Nyumbani ikawa moto.
Ikawa moto, na ndio War at home.
There was war at home. The wife was not even understanding, was not believing. How?
Kufika kwa gate, ile kahoni moja huwaga napiga ndio watu wakimbie.
Yes.
Hakuna. Anifungulia, hakuna. Mimi ndio nimeshuka nikajifungulia. Kuingia kwa nyumba ni kama watu wagonjwa. Kumbe vita imeanza. Nikaanza tu kujua. Lakini haikuwa ndogo, my brother. Mpaka sasa hivi hiyo vita bado inaniandama. Because my wife didn't got that belief.
Mpaka sasa.
Mpaka sasa.
That is the greatest challenge.
Hiyo sasa ndio challenge kubwa ambayo ninayo. Watoto wangu wote walikuja wakaamini. Lakini mama alisema mpaka mimi ni kukufa tu.
bado Sasa kwa nyumba yeye Sabato hana shughuli.
Sasa nimekuja mahali, Mungu tu anisamehe, nikatumia nguvu ya uzee. Sasa mwanaume wa nyumba.
Ile ya Masaini.
Yeah. Nikamwambia, "You will do what I say. Kama wewe ni bibi yangu." Sasa kama yeye anakuja church, si ati anakuja juu amepata hiyo imani. Hata anakuja akiwa tu amenuna, anakaa pale kwa heshima tu ya mzee, anarudi, tumkirudi, haongei chochote, lakini ana hiyo imani kabisa. That time. Sawa, sasa tukaendelea kidogo. Tukaendelea, unajua sasa hapa hakuna Sabato. Nilikaa like 3 months, I was in the dark. Sijui nitaenda wapi. Mi ni Biblia tu nafungua kwa nyumba na najaribu kufuatilia hizi vitabu kufundisha watoto wangu kwa nyumba kuhusu Sabato. Sasa ikafika mwezi wa 8. Fika mwezi wa 8 ndio siku moja nikajaribu kwenda Ng'atataek. Ng'atataek ni katown ambayo iko mbele tu. Kufika kwa korongo fulani, nikakuta Mzee mmoja alisimamisha gari akitaka lift. Na huyu mzee ni mwalimu. Na huyu mwalimu nimesikia yeye alikuwa amebadilika kuwa Mwadventista. So I was actually curious kumuona yeye. Na yeye pia ni kuogopa kuniuliza, maana alisikia kuna bishop wa kwetu amebadilika. So alipoona hii gari akasema wacha tu leo nisimamishe na nitamuuliza. Kwa hivyo yeye ananitafuta, mimi namtafuta.
Mnatafutana.
Tunatafutana. Hapo sasa ndio akaingia kwa gari, unaenda wapi? Naenda Ng'atatai. Hata mimi naenda Ng'atatai, kuna siku ya soko. Okay. Akaniuliza, Bishop, ni jambo ambalo nasikia ikivuma ni kweli? Ni nini hiyo unasikia? Sasa mbona nimesikia umekuja Sabato? Ambia ndio, mimi nimekuja. Yes, nimekuja Sabato, lakini hata sijui mimi Sabato ni nini, sijui hiyo kanisa iko wapi. Lakini kwa roho yangu mimi nimekuwa Msabato. Akaniambia hata mimi nimekuwa. Mimi nimekuwa napata hiyo mafundisho na mimi hata sasa hivi naenda Namanga. Namanga kuna nini? Kusema Namanga kuna kitu inaitwa makambi. Inaendelea huku sasa, ni wiki ya pili itamalizika. Na Namanga kuna kanisa la Sabato ndio tena kubwa. Na sasa na sikuwa nimejitayarisha, tutafanyaje? We nenda utasalimia tu hao wazee, Mungu akifungua njia nitaweza kuja kesho. Nitakupigia simu unielekeze mahali iko. Sasa yule jamaa yeye kufika pale alikutana na wachungaji na wazee, akaeleza, akampatia saa kunihusu. Sasa wale wakaanza kuwa unsettled. Ati nani Bishop? Hapana, hata hatutakaa, tunataka kwenda huko. Sasa hivi simu wakapiga. Piga simu akaniambia leo jioni tutakuja nyumbani. Nyinyi ni kina nani? Akajieleza siwajui. Lakini kuna mwalimu hapa ndiye atatuleta. Karibuni sana. Nyinyi ni Waadventista ndio? Okay, sawa. Karibuni. Ndugu, nakwambia Prado watu walijaa. Wakaja wazee. Kawanikuta nyumbani nikawakaribisha mama. Ikawa sasa mimi na msichana wangu ndio tunashughulikia watu. Mama yako pale bedroom hata hataki kutoka. Hana hata shughuli.
Hataki kuonekana.
Hata hataki kuwajua.
Yes.
Wale wandugu walikuja wakanikaribisha vizuri. Hapo sasa ndio sermon nikaanza, wakanifundisha. Believe me my brother, hao watu walitoka hapo saa 9
ya asubuhi.
Hatujalala. Ni mafundisho tu na hakuna usingizi. Na sitaki waende, yani nimewapenda, sitaki waende. Haya, nikawaambia basi kesho nitakuja. Haya, sasa ndio nikaanza sasa kumuongelesha mama polepole vizuri. Alinielekeza nisimlazimishe. Nishuke ndio nipate kumfundisha. Nilipotumia hiyo strategy, mama akaja akanielewa kiasi. Kaanza kupokea kubadilika polepole. Sasa ndio nikampeleka mama na watoto wangu tukaenda makambi. Pale ndio mafundisho ikawa ni mzuri sana. Ai, Mungu akanifunulia mingi sasa. Believe me my brother, at the end of that makambi ndio mimi nikabatizwa.
Amina.
Na nikawaambia basi kama nitabatizwa nataka nibatizwe juu pale kwa Kin. Kwa Kin is a big hotel ambayo ina swimming pool, mahali wachungaji wote wa Sunday wanakujaga kula chakula baada ya ibada. Na nataka nibatizwe Jumapili.
Wakiona.
Wakiwa. Pelekeni pale. Si mpango ikafanywa tu, ikaenda ikalipwa mara moja hiyo swimming pool. Hapo ndio tulienda kubatizwa familia yangu. Speaker tukaweka.
Wewe, mama,
mke wangu, msichana wangu mkubwa, kijana wangu mkubwa, mke wake wa kijana wangu.
Na wenye sasa wamepatikana. Wamepatikana wengine pale kwa Makambi.
makambi.
Niliongea kwa speaker, ndio sasa wale wachungaji wakaja. Tunajuana wote. Ero unafanya nini? Ero umerogwa. Umekuwa mjinga. Sasa kaambia nyinyi hamjui wenye mnasema. Tukaanza kuwahubiria. But actually hapo ndio nilibatizwa.
Amina.
Nikampokea sasa kuwa Mwadventista kuanzia pale. Hapo sasa ndio nikarudi nyumbani. Hapo ndio ofisi wakaja, wakafuatilia, wakaja wakajenga, wakanunua plot hapo karibu na kwangu nyumbani.
Ofisi ya South Nairobi, Kajiado Field.
Yes. Aya, kanisa sasa likajengwa. Sisi sasa tunaabudu pale na familia yangu. And as we talk, tumepata kama familia tatu ambao tunaabudu na wao.
Amina.
Mke wangu bado hajapata nguvu zaidi, lakini she's not bad. So hivyo ndio nimekuja sasa kuwa Msabato.
Tunamwombea sana.
Amen.
Kwa hivyo imekuwa ni safari sio rahisi.
Safari sio rahisi. Lakini kuna mahali ingine nitashuhudia tu, lakini kwanza endelea. Ugumu sasa ambao nimepata.
Imekuwa ni safari ambayo kweli ulivumilia sana. Ya kwamba licha ya kupata ukweli kutokana na crusade zile, ukweli ule kupitia kwa Roho Mtakatifu, the Lord was able to contain you and to contain it.
Sure.
Your eyes were closed.
Sure.
Not to look to the things and the packages that the church give you, but the truth of the gospel as it is.
Yeah.
And you stood as a man of the time.
Yes.
I'm very happy, Pastor.
Amen.
Now, I know it has not been easy. There has been challenges.
Sure.
And of course, but before we get to challenges, so far with the time you've been in the church, the Seventh-day Adventist Church, what has been your experience?
Sorry.
It's okay.
My experience.
Yes, about the teachings, how we do things. What has been your experience?
Ile elimu yote sasa kuhusu Sabato.
Yes.
Nimekuja kupata sasa kwa ukamilifu. Si sasa kuambiwa, lakini nimefundishika na nimekuja kabisa kuamini. Kuhusu pia ile imani ambayo tulikuwa tunasema eti kuhusu rapture, kanisa litanyakuliwa. Tulikuwa kwa giza. We were waiting to be taken surprise. Kumbe sio hivyo. Now I have a clear picture of how Jesus will come again.
You have it.
Right now.
Yes.
Ngoja nimuone uso kwa uso, haitakuwa siri. Atakuja nikimuona kama nitakuwa bado hai.
Amina.
Na pia kuhusu wafu nimepata saa kuelewa. Tulikuwa nafikiria kuna purgatory, kuna mahali tunatakaa kwa mapumziko kidogo. Sasa kuamini kwamba tunalala tu kidogo usingizi Akija anatuamsha.
wa mauti. So the state of the dead is now very clear.
Very clear.
The Sabbath is very clear.
Very clear.
The second coming of Jesus is very clear.
I've also come to know that judgment is now going on.
Amen.
In the church.
Amen.
The investigative judgment.
The investigative judgment.
Sasa sio eti tunangoja tena.
Inaendelea.
Tayari inaendelea.
Yes.
Nimekuja tena pia kujua kwamba probation period is almost to the close.
Yes.
Almost over. So actually the urgency of preaching the gospel is now or never.
Yes.
Because Jesus is almost coming.
Amen. Amen.
Yes.
Amen. I know, Pastor, it has not been easy. It's not an easy or a walk in the park. I know with such a decision, the challenges, sometimes you're pressed and crushed. What are some of the challenges you've encountered since then you got convicted and believed?
I told you in the beginning that I was actually being taken care of.
Yes.
Financially, kuangaliwa vizuri na watoto, kusimamiwa vizuri. It wasn't a problem.
But actually when I came in, I never knew where I'm going.
Yes.
So hata sikuwa natazama, sijui mchungaji wa SDA, sijui hata mtaratara yao, ratiba ya, sikuwa najua chochote.
Hujui chochote.
Sijui.
Nothing about the pastoral office.
Even about payment, sijui chochote.
Yes.
So I was in the dark. Lakini by God grace, kumbe zile pesa kidogo walinipatia wakati ule ni Mungu alikuwa na makusudi inisimamie nisipate shida kwa hiyo muda kidogo ya transition.
Yes.
But actually nilipoanza sasa kukaa kidogo, vita ikawa ni kubwa sana, maana wale ndugu zangu hawakuniacha. There was
The bishops, the pastors, reverends, The whole church, they were coming for you.
and the whole church. Let me tell you, my brother, there was one Sunday. One Sunday walisema leo tutafanya ibada kwake. And it was not a small team. 25 cars ambayo ilikuwa inabeba kama watu tisa tisa. Na hata niliambiwa tu surprisingly kwamba kesho, maana nikamwambia basi, walikuwa wanataka kuja Sabato, nikamwambia don't make a mistake wa kukuja Sabato. Kama mtakuja kunifuata mimi, msikuje siku hiyo.
Yes.
Come on Sunday because it's my first day, my free day. Wanashangaa, huyu ameharibika tena. So I tell you, walikuja 25 bishops wamekuja na washirika wengi. Hata chakula yenye wamepikiwa, hata sijui nani ametoa, mbuzi yenye imechinjwa, wao tu ndio walitoa. Walijaribu kunishawishi. So it wasn't easy. Hata wa denomination zingine, maana walikuwa wamenichukua kama bishop wa madini zingine zote.
Yes.
Walikuwa wananifuata. Hiyo ni shwaka. Nipigia. So wakanifuata, wakanifuata. So that was challenge number one. Challenge number two ni pale kwangu sasa nyumbani. Nimekuambia mama hakuamini. Sasa si bado ana marafiki wengi. Maana hata Wasabato hawana marafiki. Na area hakuna mtu wa Sabato mwingine, kwa hivyo hakuna mtu mwenye atatia nguvu.
Kwa hivyo wale wanatengamana na wao, na akienda sokoni, in the market, Anakutana ni wao tu.
ni wao tu. Hata wanamtembelea nyumbani day, day, maana wana hiyo prayer meetings groups. Amepanga maombi ya kila siku. Mimi nakuja tu nakuta wamama wanalia, wanaomba kwangu. Na wanaenda mlimani, wanaenda kuomba, wanaenda kwa kanisa ingine. So vita ya pale nyumbani. Mpaka siku moja mama mke wangu ameniambia hakuna kifo ambao ni nzuri, na leo nataka uniangalie the last time because I'm going to die.
Wow, that was...
And if I'm going to die, jua tu kwamba ni wewe umeniua. Maana hii imani sio yangu, sitaki. Naomba tu ujue hiyo. Me, I was thinking alikuwa na joke. Ikawa siku moja Sabato, aliongojea sisi tukatoka tukaenda na watoto wangu kanisani, as she normally does, huwa anatufuata nyuma. Lakini siku hiyo nilingoja kama anakuja. Kumbe aliamua kutoroka. Na alikuwa anasema naenda Tanzania, na sijui mahali ninaenda, lakini naenda mpaka nikutane na kifo yangu. Iwe nimeuawa na watu ama na wanyama ama na njaa ama na chochote, but I'm determined to go and seek my death.
To die.
To die. Unajua sisi hatuko mbali na border ya Kenya na Tanzania. It's like about 45 kilometers kutoka kwangu nyumbani. Sasa mama alitoka, tulipotoka tu hivyo akatoka. Alienda. Na hapiti njia ndiye asionekane. Anapita the darkest part, bush. Anasafiri, anasema anaenda Tanzania. Jua ilitua, maana anakuja kusimulia baadaye, jua ilitua akiwa kwa boda kabisa, boda kabisa kamili aingie Tanzania. Alienda akalala chini ya mti. Hakukula.
Kuchoka ile ya mwisho. Sasa alilala tu kwenye kichaka. Sasa asubuhi ingine ndiye akaamuka, aliamka kwenye saa 10 ndiye aende. Na anaenda tu mpaka mahali jua itatu. Na anaona maboma ndio zile, lakini haendi kwa maboma, anaenda tu hivyo. Alienda, alienda for 6 days. Mom was in the wilderness going. Sisi tumekuja tukakuta simu yake kwa nyumba, laini amefunja funja, ameenda. Mama alienda, alienda. By God grace, siku ya sita ambayo ilikuwa ni Friday, alienda amechoka sana, ile kuchoka na njaa, akaanza kuhisi kabisa sasa imefika wakati nitaenda tu anytime from now. Maana ni mahali hajui, maana ni Tanzania. Alilala tu kwa kichaka mahali, kumbe hakuwa mbali na boma na njia. Kuna njia ambayo ilikuwa inapita hapa. By God grace kulikuwa na sherehe ambayo iko kwa hiyo boma siku ya Sabato. So na yes, ilikuwa ni Friday jioni. Sasa kuna warani walikuja wakapita hiyo njia. Kupita hiyo njia waliona tu mama amedhoofika, amelala kwa miti. Wakajiongelesha, kwani huyu mama amekufa? Yaani mpaka sauti kuongea hawezi ongea. Ameisha kabisa. Yule vijana wakamwendea, akamwongelesha, mama, umetoka wapi? Wewe ni wa nani? Mama hawezi ongea. Anasema tu maji, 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 maji. Sasa wale vijana wakakimbia kwa hiyo boma, wakaleta maji. Walimpatia ile maji. Wakampeleka polepole polepole mpaka kwa hiyo boma. Hapo ndiye alipewa tumaziwa kidogo, akapewa tuchakula kidogo mpaka akaregain nguvu. Kwa siku ya pili ndiye aliongea. Na kuongea kwake bado anatoa tu, anawapoteza watu, hawaambii mimi ni nani, ili asijulikane ametoka wapi. Kuna mzee wa kwao alikuwa anaishi Tanzania, anasema yeye ni wa huko. Ile nyoka ni kama tu imetumwa. I don't know kama ndio imemtemea mate, sijui, lakini kuita watu, mchungaji mwenye tunaishi karibu na yeye kwa simu kuja, mchungaji alikuta nyoka bado haijatoka. Akajaribu kumpiga akashindwa, nyoka ikaenda. Sasa kuanzia siku hiyo notion mbaya sasa ikaanza kumjenga tena.
Ya kanisa hili.
Ya kanisa sasa hili. Akiwa tu katika hiyo harakati, the next week baada tu ya jambo hilo kufanyika, alikuwa anaosha watoto wa shule. Nina mtoto wangu, Grandchild ambaye tunakuaga naye na ni mdogo.
grandchild.
Sasa alikuwa anaosha watoto wa shule, akamwambia hii maji ikae kwa moto, ndio nikimaliza kukamua mbuzi nitakuja kumuosha mtoto mdogo. Na hii maji ilikuwa kwa jiko. Sasa watoto si wameanza kuzunguka jiko kuota moto. Bahati mbaya wakamgonga yule mtoto mdogo, wakamtumbukiza kwa ile maji. Alikuwa na nguo zote. Mtoto alichomeka 95%.
Pole.
Jaribu kumkimbiza hospitali 2-3 days, hatuna tena. Ana watu ananiambia, nimekuambia umenipeleka mahali ambao wanaabudu mapepo. Ona mimi napigwa hivi na bado tu unakubali tukae. Hapo tu pressure ikamuingia yeye. Hajawahi kuwa na pressure. Ikapanda. Pressure kupanda, kidney, akapata kidney failure. Akafura mwili yote. Baada ya hiyo kufura ikurudi, mwili inachibuka kama yule mtu amekuliwa na moto. Niambia, what is this? Mpaka akaniambia, kama hautarudi, mi naona kama nitakufa. Na ujue tu kama nitakufa, Ni wewe umeniua, maana umenipeleka kwa kanisa ambalo wanaabudu mapepo.
Mapepo.
So nataka tu ujiweke kwa hiyo kiatu, iwe ni wewe, hiyo vita. Mpaka nikikaa hapa hapa shuleni sina amani. Because she's not okay. Mwili yake bado haijakuwa nzuri. Na amejenga kabisa imani kabisa kwamba ni kwa sababu ya hii. So vita nimepitia mingi. Mchungaji wetu hawakuniacha. Walikuja wakaona hayo yote, maana walinitembelea wakanisalimia. Hata ndio wakaja sasa kunichukua kama lay preacher, na wakatengeneza hiyo token. Sasa kila mwezi tunapata kidogo, at least upkeep ya nyumbani. Lakini haitoshi kwa sababu wakati nikiwa pale kuna mahali nilichukuaga loan kwa gari na nikasahau kulipa. Mahali nilikuwa nimechukua hako ka loan ilikuwa ni hizi Shylocks. Ilikuwa ni ka hizi microfinances. Na kumbe zilikuwa zinashikana na Presbyterians. Sasa walipojua kwamba nimetoka, sasa hawanipatii amani. You have to pay, you have to pay. Believe me, nikaja nikauza ile gari niwalipe ile loan yao, na haijaisha.
loan,
On that connection, nilikuwa na kijana wangu ambao alikuwa nje, alikuwa South Africa. Na alikuwa na kazi nzuri tu, but bad luck tu ikafanyika, akapoteza kazi. Baada ya kupoteza kazi, alienda kufanya kosa, akaendesha gari bila driving license na akashikwa pale.
Pole.
Kushikwa ikanisababisha niuze everything ambayo ninayo ndio nilipe pesa ambayo nilikuwa nadaiwa, hata nilipe pia nauli ya ndege yeye kuja nyumbani. So ikawa kila kitu imeenda. Sasa mama anaanza kuona hizi zote, hiyo vita yote ambayo ninaingia inamuonyesha tu kabisa nimeenda kwa kanisa mbaya. So vita niko nayo. So hata mpaka sasa hivi nikikaa hapa sina hiyo amani. Juzi hata wanipigia simu nataka niwaite wale wachungaji umekataa kuwasikia waje waniombee. Wale sasa wa Jumapili. How you see that? Ni wewe tu nakungoja ukuje nyumbani na nitawapatia tarehe wakuje waniombee. Na unajua mtu sasa kama ni mgonjwa na anasema ni huyu daktari ndio nasema, saa zingine unakosa la kusema. So actually those are the challenges. Hiyo challenge bado mpaka sasa hivi bado ni kama niko kwa moto. Bado church hawajanichukua permanent. So actually watoto venye wanasoma bado ni hivi hivi. Because whatever small they are giving bado namalizia ile loan. Do you believe hata kati ya chochote yenye napatiwa napokea 5,000 tu ndio inaingia kwa mfuko? Imagine. So ukijaribu kuangalia haya yote, msururu ya hiyo vita ni kwamba ninapigwa nirudi ama nipate wazo la pili. So I was encouraging her, nikamwambia hapana, tuvumilie, tutatoka hapa. Mungu atatutoa. Anajua njia atatutoa. So that is now where I am. Hapo ndio nimefika kwa challenges. Yes, my brother.
Niseme pole sana.
Asante.
Mchungaji, kwa hayo unayoyapitia.
Yeah.
Na ni kweli imani ambayo haijaribiwi, hiyo sio imani iliyo hai.
Ni kweli.
Na namshukuru Mungu kwa ujasiri umekuwa nao kusimama imara umbali huu.
Amen. Amen.
Na niseme ya kwamba licha ya changamoto hizo, bado mwisho Bwana atakusimamisha.
Ni kweli.
Bwana wa kweli uliyemwamini, na kweli ile itakuweka huru na utaweza kusimama.
Amen.
You will stand again.
Amen.
I don't know how long it's going to take, but what I know and I'm persuaded about is you will stand again.
Amen.
Sorry for the challenge ya nyumbani. It's also one of a kind. Maana nyumbani unafaa kupata amani. Hamna amani. Lakini Mungu ambaye ulimuitikia ataendelea kukutia nguvu.
Amen.
Najua I'm persuaded that the Lord you chose, He will stand with you.
Amen.
He will give you everything.
Amen.
Because with Jesus, you have everything, my pastor.
Amen. Amen.
Na niseme ya kwamba your testimony is a great preaching. Ya kwamba bado wewe unaendelea kuita wito. Na you've purposed in your heart and mind that this is the truth and this is the true remnant church. And you are very clear about it.
Sure.
Very soon the Lord will vindicate you.
Amen.
Now, what do you tell those who are watching? What do you tell them? What do you tell your fellow bishops? What's the final word you have for them?
Okay, thank you. My final words to the listeners and those who are watching, to my bishops.
Yes.
Ya kwamba kuna andiko imesema, je, ukipewa ulimwengu wote na ukose ufalme wa mbingu itakufaidi nini?
Mariko
So to me I'm decided Kwamba wachungaji hawa, kama hayo ndio tunaangalia, yes, tunaweza pata, lakini the value of someone's soul is greater than those.
Amen. Amen.
Kwa hiyo naambia tu wachungaji ya kwamba ikiwa kweli muna hii ukweli na mmepata hii kweli, lakini mnaona kwamba hamna uweza, thank God because of this grace, kwamba neema itawawezesha. Neema ni neema ya Mungu. It's by grace we are saved. So wamtegemee tu Mungu, muangalie Mungu, msiangalie ni nini mtakula.
Yes.
Msiangalie ni nini mtavaa. Wewe kama umepata hii ukweli, lakini ni mbele unaona kama ndio mbaya, mwachie Mungu. He knows that. This is why actually I'm passing all those fires, but I'm still focused.
Amen.
I'm still focused mahali Mungu alikuwa ananipeleka.
Amen.
Pia nawaambia kwamba muda wa kufikiria, mnafikiri mnayo, lakini hamna. Probation period is almost closing. So I just want to hasten them. Kama kuna mmoja ambayo bado hawaja decide, a decide, amfuate Kristo. Because the time is so brief.
Amen.
Yes, my brother.
Asante mchungaji. Kisa cha Danieli kinanipa furaha na matumaini sana.
Amen.
Ya kwamba licha ya kufinywa, Danieli wanabaki wakisema, tunajua Mungu wetu anaweza. We know our God is able to save us from this fire, from this furnace. Wanaendelea wakisema, even if he will not save us, let it be known to you that we will not bow down to your image.
Amen.
And my word to you, my pastor and my very good friend, na kufahamu vizuri mchapakazi, the conviction of Daniel be it your portion in Jesus' name.
Amen. Amen. Amen.
No matter the furnace, no matter how hot itakuja, tutakuombea.
It is. Amen.
We shall do whatever that is within our reach to ensure that we support you in this journey of faith.
Amen. Amen.
But no matter what it happens, I believe that you purpose it in your heart to stand like Daniel and say, indeed, my God is able to save me.
Amen.
And I know, because when you read the book of 2 Corinthians, chapter 4, verse 17, Paul says that For our light momentary affliction are preparing to us an eternal glory that outweighs them all. Ya kwamba kusumbuka huku kwa muda kidogo tu. So we do not fix our eyes on the things that we see, on the packages that we were given, or on the packages given, on the good life tunawekwa, on the fuel tunapewa, and everything. But our eyes should be focused on the unseen things because they are eternal. Those that we see are temporal. May God help my faith and your faith. I told you from the beginning that any time I feel discouraged, I remember you.
Amen.
So in one way or the other, you've encouraged me in my Christian life.
Sure.
And it's my prayer that through such bold decision you made, many may see Christ through this testimony.
Amen.
And may God bless you.
Bless that too.
Yeah, we pray for you.
Amen.
We pray for your service.
Yes.
And we're asking God to take you to higher levels of service so that you'll continue to inform many.
Amen. God bless you.
God bless you, Pastor. Our gracious Father in heaven, our Redeemer, our Father who was, is, and is to come. We glorify and praise your name because it's a name worthy of praise. We thank you, our Heavenly Father, on the way that you've walked upon each one of us. Indeed, this far we've seen your faithfulness. Even though we've been crushed, pressed in all ways, you've still stood to be a true and a good Lord every time. That is why our souls uplift your name. Because indeed this far we confidently say it is Ebenezer. Our dear Father, we want to thank you for Christ Jesus, whom you sent to die for each one of us. Through his death on the cross, we live again. Through his stripes, our sinfulness, dear Lord, was healed, and we were called your children.
Yes. Yes.
That is why we thank you and ask you to forgive us and cleanse us from all unrighteousness, dear Father, and make us your children once again. I want to thank you so much in a very special way for the gift of your manservant, Pastor Daniel Ntikise, whom you called boldly from darkness.
Yes, Lord.
And indeed, he heard you speak to him then, and you've been speaking unto him, dear Lord. And even today, he testifies and says that he found a true God, dear Father. We want to thank you for that. The day he accepted you, dear Father,
Yes, Lord.
you've brought him this far. We trust your process. But even so, the devil has not been very happy. He has been fighting your manservant, even in the family setup, even in the sickness challenges, and even the life of the children, in so many ways. But we want to thank you because still you stood to be God and you are in the throne.
Yes, Lord.
My prayer, my Father, is that, dear Lord, you restore the faith of the family of your manservant, Pastor. We want to bring his dear wife before you.
Yes, Lord.
Dear Lord, as you spoke to Pastor, may you speak to her in a mighty way. In the stillest of your voice, may she hear your voice speak to her. May she be convicted of sin, righteousness, and judgment. May she get the right message from you, because your word says in John 17:17, "Sanctify them with your word, and your truth is your word."
Yes, Lord.
Your word is truth. And we are to be sanctified by the truth, which is your word. Sanctify the wife of your servant, dear Lord. Sanctify the children with your truth.
Sanctify the relative with your truth. And most importantly, dear Lord, we pray that at this point of time you strengthen their faith. Even when they feel challenged, you still remind them that you are God. Even when they don't know what to do, remind them of your loving grace and the ultimate sacrifice of Jesus that you gave, dear Lord. But dear Lord, I want to pray for the health. Dear Lord, we pray you are the great physician. Your word says that call unto me and I will answer you and show you great things that you never seen. I call upon your name. I call you, dear Lord, on the health of our mama, the wife to your servant. Oh, dear Lord, so that your servant may have ample time to spread the true gospel, the gospel of salvation and sanctification and justification. We pray that you restore the health of his wife in Jesus' name.
Amen.
May you, Lord, minister to that soul. May you touch up the pressure that the servant has talked about. You are all that is needed. Speak a word and your servant shall be well. Thank you for his children. Bless them. Enlarge their territories. Oh Lord, uplift them from one level to the other, so that at the end of it, they may testify that indeed, since we accepted the true message of salvation that we had, we've seen God and testified Him do and speak and even take us to greater heights in this life for the glory of your name. Thank you for your manservant. Continue using him in the service, dear Lord. Take him to higher steps and higher heights of life. Even when he cannot speak, listen to his heart. Prepare him to bring so many souls unto you. Work through him and in him. As he stands to speak your word, may your presence be with him. May he never be heard, but you be heard through him. And dear Father, that through his testimony, many shall come unto you, dear Father. Thank you because you always answer our prayers. But our prayer is you guard our faith because we're in the end times, and prepare each one of us, and may our names not miss in the Lamb's Book of Life. Prepare us for a greater service, for we pray this through the living and precious name of our Lord Jesus Christ.
Amen.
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 God bless you, my brother.
Amen.
God bless you.
God bless you too. Amen. Amen.